السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، بعدكم حمد الله سبحانه na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na nafsi yangu kuhusu jambo zima la kumcha Allah subhanahu na pamoja na kumpwekesha Allah subhanahu katika ibada zake bila kumshirikisha Allah subhanahu. Kwa hakika muda tulionao na siku tunazokwenda nazo ni kuelekea kuumaliza mwezi wa Ramadhani. Ni siku nyingi zimepita kuliko siku ambazo zimebakia katika kumaliza mwezi huu. Mbali ya hilo ya kuelekea kumaliza mwezi wa Ramadhani, haina maana ya kupuuzia ibada ambazo tulizianza hapo kabla. Haina maana ya kuzembea katika utiifu wa kumtii Allah kama vile ambavyo tulivyoianza Ramadhani. Kama ni Qur'an, basi jitihada izidi zaidi ya pale ambapo tumepita. Kama ni qiyamul layl, ni hivyo hivyo. Kama ni ibada mbalimbali kama kumdhukuru Allah, sadaka na mengineyo, yazidi zaidi ya pale ambapo tulipotokea. Ninasema haya kwa sababu ukweli ulivyo na dhahiri ambayo inayoonekana, wengi wetu tumezembea katika hili kwa sababu ya kitu ambacho kinachokwenda kutushughulisha hapo baadaye, na ni ibada pia katika Eidul Fitri. Lakini nakumbusha jambo moja, ya kuwa saumu hii ni kitu kitukufu sana mbele ya Allah subhanahu. Na sababu ya kusema hayo ni hadithi ambayo nyinyi mnaifahamu, aliyoisimulia Ibn Majah rahimahullah katika Sunan kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu amali ibni adama yudha'afu, kila amali aitendayo mwanadamu hufanyiwa nyongeza na Allah katika malipo. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja hulipwa kwa 10 katika thawabu mfano wake. Ila sab'i mi'ati dha'ifin, mpaka kufikia kulipwa kwa jema moja hilo kwa malipo ya thawabu 700. Ila ma sha Allah, na hufikia pia Jema moja Allah subhana hulipa thawabu zake kwa namna atakavyo yeye. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yaqulu Allah, amesema Allah subhana, illa as-sawma fa innahu li, isipokuwa ibada ya kufunga, ibada ya saumu, hakika hapana vingine, ibada hiyo ni ya kwangu mimi mwenyewe. Wa ana ajzi bihi, na ibada hiyo mimi ndiye nitakaye ilipa. Haina moja kwa 10, ibada ya saumu haina 1 kwa 700 kama zilivyo ibada nyinginezo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnukuu tena Allah subhanahu kwa kutaja sababu nzito ya kupelekea Allah kufanya hivyo, yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, mja wangu huyu ameacha matamanio yake, ameacha chakula chake na kinywaji chake kwa ajili yangu, na hakuna aliyemzuia kufanya hivyo. Uwezo wa kufanya hayo anao, ya kumwendea mke wake katika mchana Ramadhan, uwezo wa kula na kunywa anao, lakini hakufanya zaidi ya mwingine isipokuwa kwa ajili yangu. Angalia uzito wa jambo hili na uzito wa malipo ambayo alipayo Allah ndani ya ibada hii ya saum. Haitakikani Muislamu kuzembea katika ibada hii, aitunze, aihifadhi na ajikurubishe katika makurubisho yote ambayo imefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naomba Allah subhana atuafikishe katika kuendea yaliyokuwa ya kheri. Walhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hakika ibada ya saum ni ibada tukufu mno mbele ya Allah subhanahu, na kama tulivyotangulia malipo yake hakuna aliyediriki kiwango chake isipokuwa Allah subhanahu. Ibn Majah rahimahullah katika sunani yake amesimulia hadith kutoka kwa Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu kuwa amesimulia anna rajulain min Baliyin qadima ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa kana islamuhuma jami'an, hakika kulikuwa na watu wawili waliotoka katika kabila la Baliyin, walifika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na walisilimu pamoja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapo kabla wanasema ahlul ilm walikuwa katika dini ya Uyahudi. Fakana ahaduhuma ashadda ijtihadan min al-akhar faghaza al-mujtahidu minhuma fastushhida thumma makatha al-akhar ba'dahu sanatan thumma tuwfiya. Mmoja katika wale wawili waliosilimu pamoja alikuwa na jitihada kubwa mno ya kutenda ibada na kumtii Allah subhana kushinda mwenzake, na yule mwenye jitihada kubwa alipigana vita vya jihad na akapata ushahidi huko, akafariki katika njia ya Allah subhana ndani ya jihad. Na akabakia yule mwingine ambaye hakuwa na jitihada kubwa kama ya mwenzake kwa muda wa mwaka mmoja, kisha naye akafeshwa. Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu akasema, baada ya yote hayo kupita, faraaitu fil manami, Baina ana inda babil janna idha ana bihima fakharaja kharijun min aljanna faadhina lilladhi tuwfiya al-akhirah minhuma thumma kharaja faadhina lilladhi istushhida thumma raja'a ilayya faqala irji' fa innaka lam ya'ni laka ba'd. Niliota katika ndoto wakati ule ambao mimi nikajikuta nipo mbele ya mlango wa pepo na tahamaki, nikajikuta pia niko pamoja na wale watu wawili waliosilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja. Akatoka mtokaji kutoka peponi, akampa idhini yule ambaye aliyekufa mwisho baada ya mwaka mmoja kufa yule ambaye aliyefariki katika vita vya jihad, akampa idhini ya kuingia peponi, akaingia naye. Kisha akatoka tena, akampa idhini yule ambaye aliyekufa katika vita vya jihad fi sabilillah. Kisha akatoka akanirejea mimi na kunambia, wewe rejea, kwa sababu hakika hasa wakati wako bado hujafa, bado uko hai, kwa maana wewe unaota. Fa asbaha Talhatu yuhaddithu biha an-nasa, ikafika asubuhi Talha akaanza kuwahadithia watu. Faajabu lidhalika fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wahadathuhu alhaditha. Katika kuhadithia kwake watu wakastaajabu sana, na hilo likamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamhadithia kuhusu hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, min ai dhalika taajabun, kwa kitu gani katika hilo ambalo munalo listajabia? Faqalu ya Rasulullah hadha kana ashadda ar-rajulain ijtihada thumma istushhida wa dakhala hadha al-akhir al-jannata qablahu. Wakamjibu masahaba, ewe mjumbe wa Allah, kwa mshangao, huyu alikuwa na jitihada kubwa mno kumshinda mwenzake na akapata ushahidi katika vita vya jihad na akaingia peponi mwanzo yule ambaye hakupata ushahidi. Hili ndilo ambalo linalowashangaza. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana, hivi huyu aliyeingia peponi mwanzo kumshinda yule mwenye jitihada hakuishi baada yake kwa muda mwaka mmoja? Qalu bala, wakamwambia ndiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kuuliza, wa adraka ramadhana fasama, na akaudiriki mwezi wa Ramadhani na akafunga. Wa salla kadha wa kadha min sajdatin fi sana, na akasali sala kadha na kadha katika huo mwaka. Qalu bala, wakajibu maswahaba ndiyo, hiyo ndiyo hali halisi ilivyo. Qala Rasulullah, akasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fama bainahuma ab'adu mimma baina as-samai wal ardi. Sasa daraja walizopishana baina yao hawa wawili ni umbali mkubwa mno, zaidi ya umbali uliopo baina ya ardhi na mbingu. Yule aliyekufa mwisho amempita yule aliyepata ushahidi katika jihad. Sababu kubwa miongoni mwa sababu, ameudiriki mwezi wa Ramadhan na akafunga, na malipo ya funga anajua Allah subhanahu, ule ukubwa wake, ule wingi wake, mpaka akamshinda yule ambaye aliyepigana katika vita vya jihad. Basi tuzindukane na hili, tusizembee katika ibada hii ya funga ambayo tunaendelea nayo Na kwenda kuimaliza. Namwomba Allah subhanahu atujalie ni miongoni mwa wale ambao watakaopata jitihada ya kujitahidi ndani ya funga Ramadhani katika kujikurubisha kwake na katika kufanya mengineyo katika ibada za kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. As'alu Allah al-azim rabbal arshil azim bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-muthla an yuhsina khitamana ajma'in walhamdulillah.